Hii ni Mtoro TV.
Tunashukuru kwa nasaha hizo, lakini hapo hapo na sisi tukumbushie mapokezi ya mashekhe wanaotupokea tukiendaga kule milimani. Unajua ndege haruki kwa ubawa mmoja mpaka mbawa mbili. Kweli mawaidha yanaendelea, lakini nguvu yetu sisi ni wao. Tukifika kule wanaacha kwa pamoja shughuli zao, wanakuwa na sisi. Kwa hiyo na wao wakija huku tunajaribu kulipa angalau hata dharma moja ya ihsani yao, lakini fadhila zao ni nyingi. Tunajua vijijini ni mambo ya kukimbizana shamba huku kusomesha, lakini wallahi pia sisi tunafarijika sana, wanatukusanyia umma, tunazungumza na wao, lakini pia wanatupa nafasi. Maanake mzungumzaji takrima yake mpe nafasi, basi wanatupa nafasi. Hata nikienda na watu 10 basi wote watatiwa ndani ya ratiba na wote watazungumza. Hili hatutolisahau na tutaendelea kulilipia fadhila zake vile tunavyoweza. Pale ambapo hatuwezi, Mwenyezi Mungu tutakuombeeni Mungu inshallah kuwekeeni jaza yenu kesho akhera. Endeleeni na ukarimu wenu huo huo, na sisi tukija nyumbani tunajua tunakuja kuonana na ndugu zetu na hazina kubwa, kwa sababu kupitia nyinyi mmemsababisha Dimoso aseme Lushoto, kupitia nyinyi mmemsababisha Omar Muhia kuonesha ufanisi wake na kujiachia, lakini kupitia nyinyi Sheikh Hassan Ng'onyo chuma cha Mkuranga hata leo ghafla akajikuta kalala kaamka yuko Lushoto, wala hana wasiwasi, hana nauli, anajua atapata, hana mke, anajua atatokea huko huko. Hilo tu ndo hamjamkirimu, lakini nalo lifikirieni, fikirieni.
Mashallah, mashallah.
Baada ya hapo Ustadh Rahim falyatafaddal mashkura. Inshallah Ustadh Abd kaka yetu, kuna Abdu na Abd. Sasa ametoka Abdu anakuja Abdi. Kule kwetu Tanga Kisambaa tunasema Amdi, hata kule kwetu labda tunasema Lamda, hata yule Saleh tunamuita Saleh.
Sahi.
Za asubuhi. Tunashukuru maneno tuliyosikia kwa Ustadhi Abdu. Ni kweli sasa hivi dini ilipofika kila kitu ushahidi kama tuko mahakamani. Lakini kaka yetu atajumuisha, ni kaka yetu wa chuo, ni kaka yetu kiilmu, na ni shekhe wa kata kule, ni mkurufunzi enzi hizo wa shekhe letu, naye amechangia tukasoma. Tulivyokuwa wadogo tulikuwa tunaogopa njia zilikuwa mbali, alikuwa akitupeleka, hatusahau fadhila hizo. Pakubebwa atatubeba tuvuke. Kwa hiyo watu wa kheri ni wa kheri, na imani huu mkanda utawekwa peponi, tutautizama. Kwa kweli Sheikh Abdi siku hizi ndo tunamuita shekhe, lakini sisi tushazoea wote kaka Abdi. Unajua Allah ndo anaarifisha mtu heshima yake, kaka Abdu, kaka Abdi. Na ustadhi akiwa hayupo tumeridhika, badala yake ni yeye, na tumemuita kaka kwa sababu ya dini, na inshallah atakuwa kaka mpaka peponi. Allah muhifadhi, na kama alivyokuwa kaka, sisi wadogo zake asitushindwe, aendelee kutuunga, kutushika mkono. Si unaona kaja na wadogo zake kutoka milimani, na sisi wadogo zake inshallah tutajitahidi kulipa fadhila za kaka. Tunakumbuka mengi na wema wake, kwa sababu ni kaka, ndo maana tumemweka mwishoni. Lakini ni kaka ambaye pia amepata wadogo zake bora, ameandamana na wao, alhamdulillah, wanadifaiana kila upande.
Na ni upendo tu tumekuja pia kwa shekhe letu katika hadhara yake Ustadh Abdi, na inshallah kwa mapenzi ya Busati, kwa sababu na yeye ni mwana Busatu Ustadh Abdi, na jua hadhira hii watu wengi wataenda huko, na mimi nikudokezeni tu, kama kuna mwenye mapenzi na chuma cha Mkuranga ataenda kumuona huko. Kama kuna mtu anamtafuta Omari Muia atamuona huko. Lakini kama kuna mtu ataka kumjua Sheikh Shafii Basalim ni nani ataenda kumjulia huko. Takuwa tayari kwenda inshallah.
Inshallah.
Karibu kaka yetu ujoin pamoja na sisi inshallah. Karibu sana. Na sisi tunasema masururin bimajiikum.
Aizima.
Wallahi tunaenda vizuri, pamechangamka, ni patamu, lakini msisahau nasaha alizitoa Sheikh Haidar juu ya sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Ustadh Majid akatupeleka akhera kidogo, kumbe akhera tutaulizwa. Lakini pia Ustadh Rufu naye akarudisha mambo nyuma tulivyoanza, akitukumbusha fa amma bi ni'mati rabbika sasa fahadith. Na Ustadh Rahim naye hajabakia nyuma kutufunza mahaba, kupendana ni mambo ya kheri kabisa. Akamaliza Ustadh Abdu na Abdi kwa pamoja. Lakini sasa Sheikh Shafii Basalim naye atajua ata control vipi time yake, kwa sababu tunamtamani aseme sana, lakini na huko jikoni pua zinaumia.
Naam.
Hapo naona wamefurahia zaidi. Nirudie tena, tunamtamani aseme sana, lakini na huko jikoni nasikia pua zinaumia. Lakini haya, kisha baada ya hapo nitajumuisha inshallah, alafu tutajua chuma cha Mkuranga amewekwa akiba au vipi. Karibu Sheikh. Katu maneno mazito kama jabali,
Sasa
lakini ndo uhalisia wenyewe.
Mwenyezi Mungu atunyoshe.
Wanasema hasadi ingekuwa ni biashara, wateja wakubwa ilikuwa ni wasomi. Lakini pia wanasema Ibilisi zamani alikuwa na biashara zake tatu, anauza uza mtaani. Biashara ya kwanza akawauzia wanawake wivu, akawauzia mafundi uongo,
Mashe.
na akauzia mashehe chuki baina yao. Allah turahamu.
Amin.
Lakini kwa hekima ya Sheikh Shafii, maneno yake muda wote ni dhahabu, mashallah. Hekima yake akasema, na hamtaji ili tusimjue, na hatujamjua.
Naam.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amekataza ulevi. Ilitokea situation kama hii, mjomba mmoja akawa mlevi. Sasa mpwa wake nyumbani kumepotea kitu. Mpwa wake anaitwa Ali. Kumeibiwa pesa nyumbani. Sasa zinatafutwa, baba akakasirika, nani kachukua pesa? Nani kachukua pesa? Mjomba alipanga hata itokee nini sitokutaja, lakini kwa sababu nimekuona nipe kidogo kitu. Baadaye mjomba anakuja ameelewa hatari. Mzee anauliza nani kachukua pesa? Mjomba anasema mimi mwizi namjua. Ali akasema nishakwisha, lakini simtaji. Simtaji. Ali akasema nishapona. Alafu mjomba akamsogelea Ali akamwambia Ali, usiwe na wasiwasi.
Kadhalika yasna'u sukr wal khamr. Kwa hiyo shekhe ametumia busara na hekima, asiende mbali ili tusimjue, lakini tunasema Allah amhidi mtu huyo, yeye pamoja nasi. Na jengine, kwa kweli hakuna kisichokuwa faida, kila kilichozungumzwa ni faida. Na maneno haya aliyoyazungumza shekhe ni maneno ya Ustadhi Abdi Hanafi. Ustadhi Abdi Hanafi ana culture na silka ya hekima, ana elementi za hekima. Mtume anatuambia ukimpenda mtu mwambie, so inaongeza mahaba. Na Muislamu ni kioo cha Muislamu mwenzie. Ili nalitafutaga sana kwa Waislamu silionagi crepo hand, mkono wa tahania, kupongezana, lakini mtu akiharibu hatari. Kuna kipindi Sheikh Othman Michael kupitia vipindi vyake vya counseling vilileta ukakasi, walitokea mashehe kila dunia, kila mmoja anaongea lake, lakini mtizame Allah anatufundisha insaf. Wayasalunaka anil khamri wal maisir, embo elezea ishu ya pombe na kamari. Cha mwanzo Allah akasema ni kweli vitu hivi si vizuri, lakini pia vina manfaa kwa watu. Yani pamoja na ule ubaya wa pombe, insafu ya Allah kataja na uzuri wake, manafi'u linnasi, kataja kwa insafu, kwa usawa kwamba pombe ni ithmun kabir, matatizo makubwa, lakini ina manufaa pia, na akaeleza manufaa yake na madhara yake yapoje. Sasa ikiwa Allah anaisifia pombe kwa sampuli hiyo, hakuna alokamilika. Kwa hiyo mtu usitizame yale mabaya yake tu, na mazuri yamo. Na ukiona baya, juzi nilizungumza pale msikitini, imamu kaiba sadaka mara moja, msimfukuze kwa mara moja, adhira akhaka ila 70 marra, mwache mara pili, mwache mara tatu, mwache tu aendelee kuiba iba mpaka hapa, bwana sasa ishakuwa tabia. Lakini siku moja tu tupeane muda wa udhuru, kwa sababu na hata na sisi makhatibu, maimamu, walimu ni binadamu, tunapatia na tunakosea. Sayyidina Abubakar ni Siddiqi alivyotawadhisha akasema, ana basharu mithlukum ansibu akhta, mimi ni mtu jamanini, si malaika, napatia na ninakosea. Mkiona nimepatia msikae kimya. Fa'inuni, nisaidieni, nipeni kampani, nipongezeni, na nikikosea nirudisheni kwenye mstari bilhikma. Pembeni alikuwa amekaa bedui pale, mabedui hawana mchezo wa Kiislamu, akatoa panga lake, ambia ukikosea itakuweka sawa brother. Watu waambie hebu acha udarueshi wako, huyu khalifa, uwe na nidhamu. Kwa hiyo umeamsha shuur, umeamsha mazungumzo ya hisia, na Sheikh Shafii pia akatujenga. Yani leo tunampa cheo cha ulezi Sheikh Shafii, kuanzia msikitini kule alitulea Waislamu kwa pamoja, alizungumza kwa fikra. Idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra, mtu akiwa na fikra ana ibra katika mambo yake. Muislamu atakiwa awe na tawila almada, tawila alfikra, awe na mtizamo, anaangalia kule, asitizame hapa pua ilipoinamia pale. Yale ni mazungumzo ya kutujenga. Mpaka hata mmoja wetu miongoni mwasi, nafikiri ni Ustadh Sid Rauf, akayashajiisha akasema, ni ustadhi nafikiri, kwamba inaonekana katika mimbari yetu tuichukue hii fikra, tukaombee ndugu zetu wa Palestine dua, kweli wanateseka mateso makubwa. Ile ni fikra kubwa. Lakini na hapa vile vile amezungumza usawa baina ya walimu wa dini. Kitu kimoja nilichokikamata akasema inawezekana wakafanya wajinga, tukasema sababu ya ujinga wao, lakini akifanya mwalimu wa dini tunasemaje sasa? Haya ndio maajabu.
Na tutashtakiwa na tutakuwa watuhumiwa siku ya Kiyama. So dini leo imebakia yatima. Katika Sahihi Bukhari kuna hadithi sahihi zote mbili. Ukifanya jambo zuri linapelekwa mpaka kwa Mtume Muhammad, anafurahia kutwa nzima kwa jambo zuri lile. Belax, ukifanya jambo baya dini inapata maafa, umekuwa wewe ndo kizuizi, unamuhuzunisha Mtume Muhammad. Kwa hiyo bahati nzuri leo kuna walimu wengi, tuyachukue haya. Na saa hizi binafsi zimenifaa na sote zitufae. Na Allah azalishe mahaba baina yetu, kwa sababu sisi walimu wa dini mashallah ndo nguzo. Kwa hiyo ibilisi hawezi kutuachia hivi hivi kabisa. Kwa hiyo tuombeane Mungu na tupeane udhuru, tupeane udhuru, lakini tushikamane hivi hivi. Lakini pia namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, busatu hili limekuwa pia la kuunganisha walimu wa dini, mashehe. Kikwambia kitu kimoja utacheka Sheikh Shafi wewe. Mtu mmoja alikuja kwenye busatu hapa akanambia, we Michael mtu hatari sana. Nikamwambia yeye hatari yangu nini ndugu yangu? Akasema umeona chuma kilichozungumza hapa? Nikamwambia nimekiona. Umeniona na mimi? Nikamwambia ndiyo nimekuona. We hatari sana. Kwanza ungeniambia ikichuma kipo nisingekuja. Lakini nimekuja mfaja surprise, yani leo umenipa bonge la surprise. Kwanza nilivyokuja hapa nimeinama muda wote, sikumbuki hata bismillahi wala alifu cha kusema. Nikamwambia kwa nini? Ambia kile chuma. Sasa naona wakatizamana, naona wakakumbatiana. Alafu naona mmoja akamwambia we mtundu wewe. Akamwambia na wewe, na wewe. Sasa nikaingilia nikamwambia kulikoni? Ambia yule mwamba nilikuwa na mke wangu nampenda. Sawa eh? Kafanya manjonjo kanipiga chini kaoa bwana. Nikasema nkimkamata. Sasa tumekutana kwenye sinia ya pilau tunacheka. Yule naye akamwambia usijali, hata mimi ashantoroka. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehe, tupe ubati mmoja tuadhini tuswali.
Hii ni Mtoro TV.